Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Na kwa siku ya leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na spring onion pamoja na paprika, pilipili aina ya paprika ambayo ni nzuri sana katika kutibu magonjwa mbalimbali katika mwili wako. Kuna faida nyingi sana ambazo tunaweza tukazipata endapo tutatengeneza mchanganyiko huo kwa njia ya juice au kwa njia ya saladi. Kama utatengeneza kwa njia ya saladi inaweza ikafaa sana. Faida namba moja ambayo tunaweza tukapata kutokana na mchanganyiko huo ikiongozwa na paprika ni pamoja na magonjwa yote ya moyo. Paprika ni nzuri sana ikichanganywa na aina hii ya kitunguu ya spring onion katika kupambana na magonjwa mbalimbali katika mfumo wa moyo kiujumla, kwa maana ya mshtuko wa moyo, kwa maana ya heart attacks, lakini pia mafuta kwenye system ya moyo saidia sana. Na faida namba mbili ni pamoja na kupambana na lehemu au cholesterol katika mwili wa binadamu. Paprika ukichanganya na kitunguu aina ya spring ni nzuri sana, hasa ukitengeneza juisi yake inapambana sana na lehemu. Unaweza ukatumia glass moja asubuhi na jioni ndani ya siku 3, utakaa vizuri kabisa. Lakini pia inasaidia matatizo ya gesi tumboni pamoja na minyoo endapo utatumia mchanganyiko huu. Paprika ni nzuri sana katika kupambana na minyoo aina zote katika tumbo la binadamu na itakuweka kuwa vizuri kabisa kama inavyoonekana hapo. Lakini faida nyingine ni pamoja na kusaidia macho kuweza kuona vizuri, seli za macho tunaita eye cell, kwa sababu inayo beta carotenes kwa kiasi kikubwa mno, yani kama unavyoona carrot au boga. Kwa hivyo ukitengeneza mchanganyiko wa juisi hiyo alafu ukatumia kama una shida ya macho, kwa mfano unaweza ukachukua carrot, ukachukua paprika, ukachukua boga, alafu ukasaga, ukablend, ukapata, yani ukasaga ukapata juisi yake mbichi, ukatumia glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 14. Matokeo ni makubwa sana kwenye macho pamoja na ngozi. Lakini faida nyingine pamoja na kupambana na uzito mkubwa, weight loss sana tu, kwa sababu ina antioxidants, ina viuasumu ambao ni nzuri sana, na pia inakamua mafuta kwa kiasi kikubwa, na ndio maana inapambana na lehemu katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo unaweza ukazichemsha vizuri ukasaga. Mimi napenda kuzisaga, aidha ukatengeneza kama kachumbari au kasaladi fulani hivi, huo unatumia mara kwa mara, itakusaidia. Na faida ya mwisho kwa siku ya leo ambayo hutokana na paprika pamoja na spring onion ni pamoja na kupambana maumivu ya uti wa mgongo au mgongo, kuanzia kwenye lamba, cervical na kadhalika. Endapo utasikia maumivu makali, unaweza ukatengeneza juisi mchanganyiko wa spring onions, kimaana kitunguu hicho, ukachanganya na paprika, ukablend vizuri, alafu huo unatumia angalau glass moja kutwa mara mbili ndani ya siku 7 na kuendelea, utaanza kuhisi kama maumivu yanapungua. Ni nzuri sana kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kupambana na matatizo hayo na kuweka mifupa yako kukaa vizuri kabisa. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umeona na pia umejifunza faida ambazo hutokana na paprika ikichanganywa na spring onions katika mwili wa binadamu. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.